Mtume alayhi salatu wasalam hakumwacha wala hakumsahau yule anayesoma Qur'ani kwa tabu. Maana si kila mmoja anayesoma Qur'ani hii kwa umahiri na ustadi. Kuna wengine wanapata tabu kuisoma Qur'ani hii. Walladhi yaqra'u al-Qur'an yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaq, na yule anayesoma Qur'ani hii hali ya kugonga gonga na kusita sita, usomaji wa Qur'ani unampa tabu, Qur'ani inampa tabu wakati anaisoma, anapata shida katika kusoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye huyo pia amempa bishara yake nzuri kwa kusema lahu ajran, na yeye anapata thawabu mara mbili, analipwa mara mbili. Si maana yake kwamba anamshinda yule mahiri, la, mahiri yupo juu zaidi, yupo katika daraja na ngazi hizo za malaika, lakini huyo aisomaye Qur'ani kwa tabu, ambaye anapata shida kuisoma Qur'ani, basi agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba usiache, usikate tamaa, wala usiseme mimi naona Qur'ani wakati naisoma napata shida, nachukua dakika 5 kusoma mstari mmoja, dakika 10 au 20 kumaliza ukurasa mmoja. Endelea, usifungue mlango wa sheitani ya kukata tamaa ya kwamba Qur'ani hii inakupa shida, basi achana nayo mpaka utakapoijua. Soma hivyo hivyo, maana ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotubashiria kwa kusema lahu ajran. Kadhalika.